Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu.
Second Kings chapter 7, Wafalme wa Pili sura ya 7. Amen. Tunasoma mstari wa 3 ambao unasema, kuna mtu hapa na Biblia ya Kiswahili mahali, lakini Biblia ya Kiingereza inasema, now there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said to one another, why are we sitting here until we die? Now there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said to one another, why are we sitting here until we die? Verse 4, if we say we will enter the city, the famine in the city, no, the famine, yeah, the famine, if we say we will enter into the city, the famine in the city, there is, if we say we will enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit here, we die also. Now, therefore, come and let us surrender to the army of the Syrians. If they keep us alive, we shall live. And if they kill us, we shall only die. Verse 5, and they rose at twilight to go to the camp of the Syrians. And when they had come to the outskirts of the Syrian camp, to their surprise, no one was there, for the Lord had caused the army of the Syrians to hear the noise of the chariots and the noise of horses, the noise of a great army. And they said to one another, look, the king of Israel has hired against us the kings of the Hittites and of the kings of the Egyptians to attack us. Therefore, they arose and fled at twilight and left the camp intact, their tents, their horses, and their donkeys, and they fled for their lives. And when these lepers came to the outskirts of the camp, they went into one tent and drank, and carried from there silver and gold and clothing, and went and hid them. Then they came back and entered another and carried some from there also, and went and hid. Then they said to one another, we are not doing right. This day is a day of good news, and we remain silent. If we wait until morning light, some punishment will come upon us. Now therefore, come and let us go and tell the king's household. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Haleluya. Praise the name of the Lord. Basi maandiko haya ambayo tumesoma hapa yanatupatia picha. Haleluya. Yanatupatia picha ambayo ilikuwa maybe mbaya zaidi kuliko ile picha ambayo tumejipata ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba mfalme wa Syria alikuwa ameuvumania mji wa Samaria. Amen. Na akauzunguka na majeshi yake, na wale watu wa Samaria na wao wakajifungia ndani ya mji wao. Praise the Lord. Naye mfalme wa Syria akasema na yeye atoki hapo, atakaa amezunguka mpaka wale watu wa Samaria either wakufe huko ndani kwa njaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama wauawe na stress, ama tu chochote, bora wafanye nini? Wakufe. Na kama hawataki kufa, wafungue milango na wajisalimishe kwa mfalme wa Syria.
Ni kama iko huko ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na maandiko yanasema hapo juu ya kwamba kwa sababu ya hiyo kukawa si kiangazi, kukawa na nini? Na njaa, kukawa na ukosefu wa chakula. Maana kile chakula walichokuwa nacho hapo ndani walikula kikafanya nini? Kikaisha. Bwana asifiwe sana. Nao walipokula chakula kikaisha, chapter 6 inasema wakaanza kula vitu vya kushangaza. Wakaanza kula punda, wakaanza kula mavi ya kuku. Bwana asifiwe sana. Haleluya kabisa. So ikawa ni shida juu ya nini? Juu ya shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mfalme akawa amefadhaika vile atafanya, kwa maana watu wake wanataabika na hawezi akawasaidia. So mfalme akasema yule amesababisha hii shida ni nabii Elisha, kwa hivyo nitamkata kichwa chake. Na Elisha naye akapata fununu za mfalme kupitia rohoni, na Elisha akatangaza akasema ya kwamba kesho katika gate ya Samaria, Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya, kutakuwa na chakula kingi sana, amen, kiasi ya kwamba unga wa ngano utauzwa shilingi 5. Praise the name of Jesus. Haleluya wapendwa. Praise the name of Jesus. Amen. So askari mmoja akasema hiyo haiwezekani, hata Mungu akifungua milango ya mbinguni haiwezekani pakatendeka muujiza wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Elisha akamwambia, wewe utaiona na macho yako, lakini hautafanya nini? Hautakula ama hautashiriki huo muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona kwa macho yako, lakini hautafanya nini? Hautashiriki huo muujiza. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko ambayo tumesoma yanaeleza vile huo muujiza ulifanya nini? Ulifanyika. Maana Elisha ametoa unabii ya kwamba leo tuko kwa njaa na tuko kwa shida kama hii, lakini kesho tutakuwa na chakula cha kutosha kiasi ya kwamba unga wa ngano utauzwa shekeli 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Ngai ndatayo muno. Hallelujah. So now how did it happen? Ama kulifanyikaje ndio sasa hilo neno la Bwana likafanya nini? Likatimia ama likatendeka. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo neno la Bwana nataka tukaipate. Maana maandiko yanasema sasa kukiwa namna hiyo, kulikuwa na wanaume wanne ambao walikuwa na nini? Na ukoma. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na wanaume wanne ambao walikuwa na shida ya ukoma, na walikuwa wapi? Walikuwa pale nje ya lango. Bwana asifiwe sana. Walikuwa pale nje ya gate ya Samaria. Wanafanya nini hapo nje ya gate? Wanaishi kwa gate Kwa sababu kulingana na sheria za Wayahudi, Bwana asifiwe sana. Kulingana na sheria ya Musa, mtu yeyote akiwa na ugonjwa wa ukoma hakuruhusiwa kufanya nini? Kutangamana ama kuchanganyikana na watu wale wengine. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ako na ugonjwa wa ukoma hakuruhusiwa kutangamana ama kufanya nini? Ama kushiriki ama kuingiana ama, Bwana asifiwe sana, hakuruhusiwa kuingiana ama kushiriki ama kujihusisha katika mambo ya watu wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu ya hiyo, mtu akiwa na ugonjwa wa ukoma alikuwa anatengwa. Kwa hivyo hawa wanaume wanne ni kutengwa, wamefanya nini? Wametengwa. Amen. Haleluya wapendwa. Ni kutengwa, wamefanya nini? Ni kutengwa, wametengwa. So hawafai kuingia ndani ya town, hawafai kuingia kanisani. Kwa hivyo wanakaa kule nje ya lango. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa huko nje, kama huku ndani watu wanakufa na njaa, na nje hao ni wenye ukoma na wako pale kwa gate, kitu chao kiko namna gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. So ni lazima hao ndio wako na shida ile kubwa. Sasa wao, Bible inasema walifika mwisho. Walifika wapi wapendwa? Walifika mwisho. Sasa walipofika mwisho, ikawa wao wanaona kifo kiko wapi? Kiko hapa. Kwa maana unajua kukiwa kawaida, wale watu wako kule mjini wakila chakula na wanabakisha makombo, wanaacha kwa pipa, wanaenda kulala, na hao usiku wanakuja wanakula kwa mapipa na wanarudi kwa gate. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa gate imefanywa nini? Imefungwa. Kwa hivyo hawawezi wakaingia. Kwa hivyo hakuna makombo yao ya kula. So nao wamefika mwisho. Na wapendwa, nimeelewa ya kwamba mtu akifika mwisho, mtu akiwa amefika mwisho kabisa, mwana wa Ngai na hata yomuno, sio rahisi kumzuia. Atukuzwe Bwana Yesu. Mtu ambaye amefika wapi? Mwisho. Sio rahisi kufanya nini? Sio rahisi kumzuia. Sio rahisi ashindwe na kile atafanya. Sio rahisi akose ujanja. Mtu ambaye amefika mwisho, actually kuna nguvu za mwanadamu ambazo asifanyangi kazi kabla hajafika wapi? Hajafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maarifa ya mwanadamu ambayo haichipuki kabla hajafika mwisho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nyakati zingine hata Bwana hutuacha tukafika mwisho ndio tukatafuta suluhisho. Praise the Lord. Come on, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa wanaume wanne wenye ukoma, maandiko yanasema walipofika mwisho waliulizana swali. Mmoja wao akauliza wenzake, tutaketi hapa mpaka tufe kwa nini? Amen. Why should we sit here until we die? Kwa nini tuendelee kukaa hapa mpaka tufanye nini? Mpaka tufe. Wakasema tukisema tutaingia kwa tao, tukivunja mlango tuingie ndani, wale wenzetu watatupiga na mawe, tufanye nini? Tufe. Kwa maana mwenye ukoma akiingiana na watu anagongwa mawe anakufa. So tukiingia watatugonga na mawe tutakufa. Tukikaa hapa tutauawa na nini? Na njaa. Kwa hivyo whether ni mbele ama ni nyuma, ni nini? Ni kufa. Basi wakasema badala ya kukaa hapa tufe, ama tuingie kule tufe, twende tujipeane kwa wanajeshi wa Syria, twende kwao. Amen. Wa kile kibaya wanaweza wakutufanyia ni nini? Ni tuongeleshane. Kile kibaya kabisa ambacho wanaweza kututendea ni nini? Ni kutuua. Na Tukiingia kule ndani tutakufa, tukienda kwa Wasiria ni kutuua, watatuua. Kwa hivyo sisi sasa hatuogopi kufa, maana kila mbele, nyuma, pande zote tumezungukwa na nini? Na kifo. Basi wakasema badala ya kufa hapa na badala ya kuingia kule ndani na wao wanauawa na njaa, tutaenda kwa wale wenye wako na chakula. Wakituua watuue, wakitupa chakula angalau hapo pako na msaada, hapo inawezekana watuachilie. Kwa hivyo twende, hata kama pako na hatari ya kufa, twendeni. Wakituua ni sawa, maana hata tukikaa hapa tutafanya nini? Tutakufa. Wakitupa chakula basi tutaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Come on, Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Haleluya. Na maandiko yanasema na wanaume wakiwa wanne wakasimama na wakafanya nini? Wakaelekea kule kwenye kuko na hatari, kule kwenye kuko na shida, kule kwenye kuko na maadui zao. Wakatembea kwa imani wakielekea where the problem was. Bwana asifiwe sana. Come on, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Lakini habari njema ni ya kwamba walipochukua hatua ya kwenda, na yeye Bwana alifanya hatua zao, sauti ya kukanyaga chini kwao kukatokezea kwa masikio ya wana wa Syria kama ni kilio na kishindo cha jeshi kubwa ambayo imewashambulia. Atukuzwe Bwana Yesu. Mwana wa Mungu apewe sifa wapendwa. Haleluya kabisa. So Mungu alisababisha miguu yao kutembea tu kwao kwa kawaida. Unajua mtu mwenye ako na ukoma anakuaga ukoma umemkatakata vidole. Amen. So vidole za mguu zimekatakatika kule ndani. Kwa hivyo ile kutembea ya kawaida hawezi. Ile vidole ndio inampatiaga traction. Maana imekatika, anatembeaga kwa kuinua miguu hivi. Bwana asifiwe sana. So kwa sababu wote wanne wanainua miguu, wana sound ni kama askari wanafanya nini? Wana march. So hiyo tu watu wanne, na yeye Bwana, kwa sababu Bwana ni mwenye uweza, kwa sababu Bwana ni mwenye maarifa, kwa sababu Bwana ni mwenye hekima, kwa sababu Bwana hawezi akazuiwa. Akitaka kutenda chochote wakati wowote anaweza akatenda. Haleluya. Akatumia hiyo hatua yao ya kijinga. Praise the name of Jesus. Haleluya. Hiyo hatua yao ya nini? Situongeleshane wapendwa. Hatua yao ya nini? Ya kijinga. Walichukua hatua ya kijinga, kwa maana ni ujinga kujipeleka kwenye hatari, ni ujinga kujipeleka kwenye kifo inakungojea. Lakini wao wakasema hata tukikaa tutakufa, tukienda ndani tutakufa, tukienda mbele ni kifo, so twende huko mbele, ni heri tukufie wapi? Huko mbele, badala ya kukufia penye tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hatua yao ya kijinga, hiyo hatua yao ya unyonge, hawakuwa na silaha, wao sio wanajeshi, wameenda tu. So ni hatua ya kijinga. Amen. Ni hatua ya unyonge, yaani unajua mnyonge mwenye amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati mmoja kule kwetu kuna wakati kulikuwa na kiangazi na njaa kali sana. Ilikuwa 8 what? 84, yes, 84. Kulikuwa na kiangazi kabisa na watu wengi walikuwa wamehama kule kule mbali kule na huko wamehama, wanapanda wakikuja na huko. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapo kwa market yetu kulikuwa na watu ambao wametoroka njaa pande za kwao. Amen. Haleluya. Tulikuwa tunaita wakimbizi. Na wanakaa hapo town tu, wanalala kwa makorido, yani tu ili angalau wapate mtu awapatie chakula. So kuna wakati mama mmoja katikati yao alikuwa na watoto wachanga kama watano hivi, na kuna kamoja amebeba kwa mgongo, kingine ameshika kwa mkono, kingine kamemshikilia marinda. So huyu mama siku moja ikawa ana chakula, Na jana akupata chochote, na watoto wanalia, amefika mwisho. Na hapo kwa duka, yaani maduka bado yanauza chakula, na huyo mama amejaribu kuombaomba, hakuna mtu anamsaidia. Huyo mama alikaa mahali akalia, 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 watu wakakataa kumhurumia. Wakati alisimama, alifanya kitu watu wakamuondokea. Alisimama akaingia kwa duka. Mwenye duka si anangojea ile side nyingine ya counter, anangojea aseme anataka nini. Huyo mama akapita penye magunia ya chakula iko, akachukua ile kitu ya kuchota, akachota mahindi akaweka kwa kikapu, na akachota maharagwe akaweka kwa kikapu, na akatoka nje. Mama akimuuliza, wewe mwenye duka, wewe, akamwambia kama wewe ni mwanaume nifuate. Mwenye duka akaangalia huyo mama vile ako, yani hiyo sura vile iko. Mwenye duka akawachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajaribu kusema nini? Tunajaribu kusema kuna imani ambayo haionekanangi mambo yakiwa sawa sawa. Tuseme imani wapendwa. Kuna imani ambayo haioperateingi mambo yakiwa kawaida. Kuna imani ambayo huinuka wakati mtu amefikishwa wapi? Mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Come on, hallelujah. Praise the name of the Lord. Sasa hawa watu wanne, huyu mama pia, hawa watu ni wanyonge, hawana uweza, hawana njia ya kujisaidia, wako mwisho wa nguvu zao, wa ujanja wao, actually wanangojea kufa. Lakini huyo mama akasema, I will not die when I am seated down. Ni heri niende niibe, wanigonge na mawe, wafanye nini? Waniue. Itasemekana wao ndio wameniua. Lakini nikikaa hapa nife na njaa, itasemekana nimekufa tu njaa ama nimejiua. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii hatua yao ya ujinga, hii hatua yao ya unyonge, maandiko yanasema kwa maana ni hatua ya imani, Bwana aliheshimu hiyo hatua. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Bwana wangaida taiwa muno. Haleluya. Na nilikuwa naelewa katika Biblia ya kwamba sio mara ya kwanza ya mtu mnyonge ambaye hawezi kuchukua hatua. Maandiko yanasema katika Samueli wa kwanza sura ya 16 7, Daudi amefika kwenye vita, amepata ndugu zake wote wameshtuliwa na nani? Na Goliathi, mpaka wamejificha kwa mapango. Haleluya. Na Goliathi ndio anazunguka huko akisema kama kuna mwanaume afanye nini? Asimame na aje tuonane. Ikawa kwa siku 40 hakuna ndugu hata mmoja amefanya nini? Ameinua kichwa, wote wamejificha kwa mabango. Lakini Daudi alipofika akasema, mimi nataka niende nipigane na yeye. Wakamwambia, kijana, wacha ujinga, wewe ni mtoto, haujazoea vita na hauna silaha. Amen. Lakini Daudi akasema, mimi nimekuwa nikilisha mbuzi za babangu na simba akichukua kondoo huwa namkimbiza na mshika ndevu na mpasua mdomo na ninakomboa ako katoto. Hata jana ndugu alikuja akachukua mbuzi, nikamkamata, tukapigana, nikamuua na nikaokoa hiyo mbuzi. Ule Mungu ambaye ameniokoa na mkono wa simba na meno ya dubu, huyo Bwana ataniokoa kutoka kwa huyu mtu. Haleluya. Na mfalme akashangaa, akamwambia Daudi, haya basi wewe fanye nini? Enda na Mungu wako afanye nini? Akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huwa tunasema ya kwamba Daudi aliua Goliathi kwa sababu alikuwa na ujasiri. Kuna ujasiri mwingine sio ujasiri, ni ile inaitangwa na nitafanya nini? Ai, atukuzwe Bwana Yesu. Hiyo inaitangwa nitafanya nini, sio ujasiri. Hiyo inaitangwa the last effort. Yaani kwa maana Nisipofanya kitu nitakufa, nikifanya nitakufa. Sasa wacha niife nikifanya badala ya kufa nikiwa nimesimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
God honored their step of desperation. Hii hatua yao ya desperation. Desperation inamaanisha yani hawajui wafanye nini, hawana uweza, hawana msaada, wamefika mwisho. In desperation they say, let us try this.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Ngai ndatawe muno. Hatua ya desperation Mungu anaiheshimu. Do you know why? Kwa sababu many times watu wakiwa desperate hawafanyangi kitu.
Mara nyingi watu wakiwa desperate hawafanyi kitu, wanaanza kulia na kunungunika na kuongeleshana na kuhurumiana na kujihurumia na kujiimbia nyimbo za huruma.
Atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya kabisa. Bwana wa majeshi apewe sifa. Haleluya. Ehe.
Lakini hao waliimba nyimbo za huruma wakapata asiwasaidii.
Tumizie mathina tayo momise methia we pena thina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
So
Wakaamua kuchukua maisha yao waiweke wapi?
Kwa mikono, na wamwamini Mungu kwamba hiyo hatua yao ya mwisho ya kujitoa hadi kufa, Bwana
atawasaidia. Glory to Jesus.
Na wakaenda na Bwana akaheshimu hatua yao ya desperation, ya imani, ya kutojua wafanye nini. Bwana akafanya nini? Akaiheshimu. Wapendwa, hata sasa dunia iko mwisho, watu hawajui wafanye nini. People are desperate. Hatuwezi tukakosa kufanya chochote. Haleluya. Mwana wa Ngai nataiwe, lazima pawe na watu walio tofauti. Kuna wale ambao wanasema kama inaniua inipate hapa. Oh, hapana, watu wanajihurumia tu, wanajihurumia mpaka wameanza kupandwa na pressure, sukari imeinuka, badala ya kuinuliwa na sukari hapo.
Haleluya.
Ni heri sukari ikiinuka ukifanya nini? Ukienda na mbele.
Praise the name of the Lord, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunajaribu kusema hivi, when there is trouble, wakati watu wametishiwa maisha mpaka wamefika mwisho, hakunanga shujaa, hakunanga shujaa. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba mbio sio za wenye nini?
Tatawe Yesu muno.
The race is not for those who are
fast. Kana isemba ndisinda wana alama echao mavinda onde.
mema Kuna wakati unafika unapata sasa wale wanakuwaka mashujaa sasa hawana msaada, wale wenye nguvu sasa hawana msaada. Haleluya! Hata wanyonge hawana msaada, na hapo sasa hakuna shujaa, hakuna selebu.
Siku hizi hakuna maselebu, wamenyamaza, wameingia
kwa mabango, wametulia, mwe.
hakuna mtu anasema
At that time,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtu yeyote anaweza okoa jahazi chini huyu pakiwa namna hiyo, we are all equal now. Saa hiyo tuko equal sisi wote, we all have a chance. Anybody can do something and save the situation.
Unajua, when things are normal, kuna wale watu wanaangaliwa, si ndio? Tunaangalia majeshi yatupiganie, oh madaktari watusaidie, oh rais sijui afanye matangazo. Wakati mambo yako kawaida, kuna wale watu tunaangalia, lakini kuna wakati kinaumana, inapata ya kwamba hata wale walitegemewa sasa hawana nini? Hawana msaada. And that is the time
huo ndio wakati wale ambao hawakuonekana kama ni kitu, huo ndio wakati wao wa kusimama na kujionyesha kwamba wao,
siumalizie, wao ni kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Wenye ukoma ambao wametengwa, ambao walionekana hawana maana, hawafai kutengamana na watu, leo hao Peke yao wanyonge ambao hawana chochote, ati leo ndio wako na ujasiri
wanatembea usiku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wacha niseme hivi, mambo yakiwa vile yalivyo sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule mwenye alionekana hawezi akasaidia, anaweza akasaidia. Hata yule alitengwa,
hata yule aliitwa mwenye ukoma, hata yule aliitwa mnyonge. At a time like this,
hakuna mnyonge.
Wakati kama huu Mtu yeyote
hakuna mtu mnyonge. anaweza akaleta suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana wa majeshi apewe sifa. Hebu tupigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tumuongezee Bwana makofi mazuri. Haleluya.
So tunasema ya kwamba the reason tuko hapa ni kwa sababu sisi ni wenye ukoma ambao tumesema tutafanya jambo.
Ah, hujasema amina. Haleluya wapendwa.
The reason we are here ni kwa maana sisi ni wale wenye wanyonge, wale wenye hawana nguvu, wale ambao hawakuonekana wanaweza, lakini tumeamua hatutakaa hadi tufanye nini? Hadi tufe. Hatutangojea mambo yajisuluhishe. Tutachukua hatua ya kijinga, hatua ya unyonge, lakini hatua ya imani.
Glory to Jesus. Come on, atukuzwe Bwana wa majeshi. Haleluya wapendwa.
Haleluya. Na ni hatua ya nini? Hatua ya kupeleka neno la Bwana kwa majirani wetu ambao wameshtuka, ambao wanakaa wakingojea nini?
Hey, simalizie Bwana.
Ambao wanakaa wakingojea kufa. Wamekaa wanangojea,
watu wamejifungia kwa manyumba, wanangojea kufanya nini? Kufa. Amen.
Tunawapelekea neno la Injili inalowaambia hamtakufa. You are waiting to die. You are not going to die. Wale mnangoja kufa, hamtafanya nini? Hamtakufa.
Praise the name of Jesus. Nasema Bwana wa majeshi apewe sifa. Haleluya.
Hatua yetu ya kinyonge Bwana ataenda kuitumia kusababisha wokovu.
Oh, kama ningekuwa wewe ningesema amina.
Nasema hatua yako ya nini? Ya unyonge, hiyo hatua yako ya mdhaifu, hiyo hatua yako ya mwenye ana nguvu, hiyo hatua ya desperation, hiyo hatua yenye ni ya mtu ambaye hata hajui anafanya nini.
Glory to Jesus. At times hata ukienda kwa hiyo fellowship haujuangi unaenda kufanya nini. Yeah? Haujuangi unaenda kuambia watu nini? Mimi ndiye nani ndio niende?
Lakini nimeenda tu. Sijui lakini ninaenda. Mimi si kitu lakini ninaenda.
Haleluya.
Mapepo yanakuuliza maswali. Wewe ni pastor. Wewe ni nini? Who are you? Lakini naambia
mimi sijui mimi ni nini,
lakini ninajua ninaenda. I am going. Mimi ni mmoja wa wale wamefika mwisho na wameamua watafanya jambo.
Haleluya.
Come on, shout hallelujah.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Wale wanne wenye ukoma
hawakuwa wengi, walikuwa wangapi?
Walikuwa wanne.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wale wanne waliochukua hatua, maandiko yanasema Bwana aliingililia hiyo hatua yao ya unyonge, hiyo hatua yao ya desperation, hiyo hatua yao ya udhaifu, hiyo hatua yao ya ujinga. Bwana akaingililia na akafanya hatua yao iwe na sauti kubwa kama sauti ya jeshi kubwa. Haleluya! Bwana wetu apewe sifa. Na maandiko yanasema na watu wa Syria wakasikia nini? Wakasikia wakija, oh, wakasikia kwa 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 kwa, wakasikiza, wakauliza hiyo ni nini wapendwa?
Wakasikiza wakasema hapana, mfalme wa Israeli
amekomboa majeshi ya Waegyptia ya sijui ya kina nani ili waje watushambulie. Na sasa badala ya tukutwe hapa, hebu na tufanye nini?
Hebu na tujiokoe. Na wao wakatoroka. Maandiko akasema wakaacha kila kitu hapo.
Unajua walikuwa wamebeba chakula kingi, ndio wakae hapo kwa mlango wa Samaria mpaka wale watu wachoke. Kwa hivyo walikuwa na chakula cha kutosha. Hata tukikaa 1 year walikuwa ready na chakula ya mwaka mzima. Unajua saa hii kuna watu ambao wamejipanga, hata corona ikiendelea the whole of 2020, kuna watu wamejipanga, kuna watu wako na pesa wameweka kwa magunia, yaani wamesema hata kakisonga miaka 2. Bwana asifiwe sana. Kama ni njaa, mimi siuawi na njaa, lakini kuna wengine tunamtegemea Bwana. Nakwambia ukweli, kuna wengine kakisonga miezi ingine 3 itabidi tuseme wache iniue nikiwa wapi?
Maana hapa ndani na hapa njaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuzwe wapendwa.
Praise the name of the Lord. So nasema nini? Nasema ya kwamba Mungu aliheshimu hatua yao ya unyonge, hatua yao ya kijinga, hatua yao ya desperation. God honored their step of faith.
Na Mungu uheshimu hatua za imani. Glory to Jesus.
Wasiria walisikia jeshi wakatoroka. Kile chakula walikuwa wamejipanga nacho cha miaka 2, wakatoroka wakakiacha. Wanaukoma wanafika, wanapata hakuna mtu, lakini wanaona matenti,
Kila tendi, kila askari alikuwa na tendi yake.
Wakaingia tendi ya kwanza, wakapata ugali iko kwa meza, mboga inaendelea
kujipika kwa njiko, na mwenye nyumba hayupo.
Wakangojea wamuombe chakula aji, wakaona mboga inaungua, wakazima jiko, wakatoa, wakapakua, wakabakishia mwenyewe kidogo, wakala ugali, mwenyewe aji, wakamaliza, wakatorokea kwa hema ingine, wakapata chapati inaendelea kutokota, mwenyewe hayuko, ndengu ndio hii inaungua, wakazima jiko, wakala chapati, wakahamia pale pengine, wakashiba na hawaulizwi chochote. Why? Kwa maana Bwana ameona unyonge wao, Bwana ameona imani yao, Bwana ameona hatua yao, Bwana amewaheshimu, kwa maana wale wenye nguvu wamelala, wenye nguvu wamejifungia, kwa maana wako na pesa ya kula miaka nyingi, lakini wao hawana namna, lakini wamemtegemea Bwana na wameenda, Bwana akawatetea.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Pointi mwenzako mwambie hatua yako ya kijinga inaweza kusababisha wokovu kwa kijiji kizima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa.
Bible inasema wakala, wakala, wakashiba, wakalala kwa mattress.
Unajua wenye ukoma hawalalangi, wanakaanga wamesimama kule kwa mlango.
Wamepata vitanda havina watu, wamelala kwa vitanda, wamekaa. Saa 9 ya usiku mmoja wao akawaambia, wapendwa, hatufanyi kitu kizuri, kwa maana leo ni siku ya habari njema. Hapa kuko na chakula cha kutosha, tumekula, tumeshiba,
Bible inasema wakaficha, walikuwa ndo wamebeba, wameficha ingine kwa msitu
na bado imeshinda kuishi. Wakasema wenzetu waliokule ndani ya mji wanakufa njaa, tutaenda tuwatangazie habari njema ya kwamba kuna chakula. Wakaenda wakawatangazia, na maandiko yanasema na watu wakatoroka mjini, wakavunja geti, wakasumbuania pale kwa geti, wakakanyangana. Yule askari alikuwa anasema hata Mungu akifungua milango ya mbinguni chakula hakiwezi patikana kesho. Akakanyangwa na watu akafa,
kulingana na neno la Elisha. Atukuzwe Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. In short, tunasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunasema ya kwamba even in desperate times we can show our best. Amen. Hata wakati kameumana kabisa, there is something we can still do. Amen. Ninarudia tena, hiyo ndio point yangu ya kwanza. Even
In the most desperate situation, God knows that there is still something we can do. Amen. Bwana asifiwe sana. Number two, that thing we can do in our desperate times, mara nyingi ni kitu cha aibu, ni kitu hata wewe unakuwa unajichekelea. Sasa ninajaribu nini? Bwana asifiwe sana. I remember that time kulikuwa na njaa 82. Kuna mama mmoja neighbor wetu alikuwa hana chochote. Na siku moja akaenda kutafuta mahindi akakosa. Akirudi nyumbani akashangaa, sasa hao watoto wataambiwa nini? Mama akakata kimuti cha ndizi, maana miti ya ndizi iko lakini hakuna ndizi. Akakata hicho kigongo chenyewe, akakatakata visehemu, akaweka kwa kikapu. Akaja watoto ukiguza mlango hivi wote wanaamuka, maana mama amekuja. Naye mama hana kitu. Mama akawaambia basi, kuna chakula hapa. Akaweka hizo vitu kwa jiko na akawekelea moto. Tu jamaa tu, mama haijaiva, anaguza guza, anaambia bado haijaiva. Ni trick ya mama ni at least wangojee wakiwa na tumaini. Maana mtu akiwa na tumaini anaweza akalala. Watoto wakangojea, mama anadunga, anawaambia we, hii muogo ni ngumu sana. Hii muogo ni ngumu. Wanangoja wote wakalala. Mama akawafunika blanketi na akachukua vigogo vyake akaenda akamwaga, na yeye pia akalala. Usiku na mapema saa 11 kabla watoto hawajaamka, mama akaamka akaenda kutafuta mahindi tena. Watoto wakiamka wanapata mama hayuko. Ile nyungu ilikuwa jikoni kwani. But at least usiku umeisha, hiyo ni siku ingine mpya. Na kwa neema ya Bwana mama siku hiyo akarudi na mahindi. Haleluya. Kuna siku unapata hata wewe kile unafanya unajichekelea. Haleluya. But naomba ujue ya kwamba Mungu huheshimu hatua za wanyonge ambao wanachukua hatua. Mara nyingi mtu mnyonge anaona kile anaweza fanya ni kulia na kuketi chini na kulaumu watu. Amen. Kama saa hii kile kinaendelea ni kulaumu serikali. Uhuru ameshindwa. Serikali bure kabisa. Jubilee bure kabisa. Sasa serikali haijashindwa, wewe ndio umeshindwa. Amen. Haleluya wapendwa. But hata kwakiwa namna gani, there is something we can do. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua hata kukiwa namna gani, hata kukiharibika namna gani, hata corona ikiwa namna gani, hata kukiwa namna gani, Mungu anajua ya kwamba kuna hatua tunaweza tukachukua ya kuhakikisha neno linaendelea. There is always something we can do. Na niwaambie ukweli, hii hatua ya kijinga tunachukua italipa sana. I'm telling you the truth. It is a very costly venture. Ni hatua yenye gharama kubwa sana. Maana hata wewe kule unapeleka hiyo fellowship, haujui kuna nini. Si ndio? Yeah. Hapo unaenda kwenda pa uende tu akaithithiana. Wewe huwezi hata. Lakini tu kwa imani na kwa sababu Yesu ni Bwana tunaenda. At the risk of our own lives, we are serving God. Bwana asifiwe sana. Tukishafanya kile tunastahili, tunawe mikono, tusanitize, tufunge vitambaa vya mdomo. Sasa hapo pengine tunaweza tukamwamini Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya wapendwa. My point number 2 ni ya kwamba point ya kwanza nimesema hatua ya wakati huo kuna hatua tunaweza chukua, na ni ya kijinga, ni ya unyonge, na ni ya desperation, na ni ya imani, na Mungu anaiheshimu. Amen. So tusione ujinga, tusione ni kama we are wasting our energy blah blah blah. Na watu watakuchekelea. I'm sure kuna watu wamekucheka. Ati unaenda wapi? Wewe ndio uanze. Wewe una masikio? Bwana asifiwe sana. Point number 2 ni hii. Hawa wana ukoma wanne ambao walikuwa wanakaa kwa lango. Wanakaa kwa lango kwa nini?
Kwa sababu wametengwa, si ndio? Wametengwa, wamefukuzwa kule ndani, wameambiwa nyinyi mna ukoma, kaeni kule. So wakiwa pale nje na watu wanakula huko ndani, unadhania wanasikia nini? Eh? Wako na kitu inaitwa na Wakamba choa, si ndio? Wako na ile kinyongo, yaani wametutenga, wako na hasira, wako na ile kuchukia, wanajisikia yaani kama ningepata mtu ningemuonyesha kitu. They are bitter because of this isolation. Lakini nikwambie kitu, Bwana asifiwe sana. Huwezi ukawa na msaada wowote ukiwa na uchungu wa moyo. Haujanisikia? Huwezi ukawa na msaada wowote ukiwa na hasira, hata kama watu walikutendea nini. Tuangalia watu wa ukoma wametengwa, wanakaa kwa lango, hawana chakula, watu wamejifungia kule ndani, wewe uko kwa baridi huko na hujakosea, ni kugonjeka umegonjeka, lakini umetengwa. Bwana asifiwe sana. Lazima wako na uchungu, wako na huzuni, yaani wanalia kule ndani, wako na kidonda, lakini walipoenda wakapata chakula. Kwa sababu ya uchungu wangesema sasa sisi tumepata chakula, tutakula miaka 3. Au wajinga sasa watakufia wapi? Huko ndani. Kile kilifanya waende wawaambie ya kwamba kuna chakula ni nini? Hey, ni nini kilifanya waende wawaambie hao wenye wamewachukia na wakawatenga? Ni nini kilifanya waende wawaitie chakula? They overcame their bitterness. Come on, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi wafanye nini? Washinde hiyo roho ya kinyongo, hiyo roho ya huzuni, hiyo roho ya hasira, hiyo roho ya kutaka kulipiza. Na kuambia mtu ambaye amekutenga, kile unasikianga ni na mimi Mungu atanileta mahali na mimi nijilipize. Na Mungu akawapatia nafasi ya kujilipiza. Haleluya. Lakini wakakataa kujilipiza, wakaenda wakawaitia chakula. Mtu mwenye atakuwa msaada kwa kijiji ni mwenye amepona hasira yake. Oh, haleluya. Mtu mwenye atakuwa msaada kwa neighbors, mtu mwenye atakuwa msaada kwa watu wa kwao. Ni maana kule tunaishi wapendwa ni vijijini, na tuna fellowship na watu wa familia, na mnajua huku kwetu familia ziko na maneno. So unapata hao watu unahudumia, una fellowship na wao, ni watu mmefanyana vitu nyingi, wamekuita majina, yaani vitu nyingi, na kama kamoyo kako ni kadogo, ni rahisi kuwa na hasira, ni rahisi kusema waende kule wataenda. Na wewe uwe kama wao, mwenye hawezi akatumiwa na Mungu. Haleluya. Mmoja wetu lazima apone, alete uponyaji. Hata usiposema amina. One of us must be healed so that he can bring healing. Hatuwezi kuwa wagonjwa sisi wote, tumekasirika, hatuongeleshanangi, penye pako fulani siendangi, kiboyo kiko anganyenda mboke you know, one of us lazima apone na moyo wake uinuke, moyo wake uwe mnono na mkubwa, anaweza kuaccommodate hata wale ambao wanamchukia, na awaitie chakula, awapelekee chakula cha neno. Hey, awaambie tutapona, awaambie hatutakufa. Lakini kama amekasirika atakuwa anaomba wakufe, lakini akipona ataenda kuwaambia hatutakufa, Bwana atatuponya, hii korona itatuacha tukiwa hai kwa jina la Yesu. Na atawaombea kwa maisha marefu, kulindwa na mapepo ya kifo, atawaombea kuendelea kwa sababu amepona. Kama utakuwa msaada, kama utaponya wengine, pona kwanza. Inarudia tena, kama utasaidia na kama utaponya wengine, pona kwanza. Mtu hawezi akapeana kile ambacho hana. Kama hujapona, huwezi ukaponya. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini ukiwa na hasira na wao wako na hasira, mkikutana kunatokea nini? Hasira mara 10. Amen. Bwana asifiwe. Na matusi, na ukipika chai wanakataa kunywa. Chechi wetu nenga ni kinywi. Kimwana Alex na bado mko kwa ibada. Haleluya wapendwa. Na tupone ili tuweze kuponya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kama unanipata sema amina. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Amen. Then lastly, my point number 3 ni ya kwamba we cannot help. Wakati vile kuko sasa, hatuwezi tukasaidia kijiji except with good news. Amen. Hatuwezi tukasaidia eneo ila tu ni kwa habari njema. Ila tu ni kwa habari njema. Maandiko yanasema, na wao wakasema siku ya leo ni siku ya habari njema. Tukinyamaza jambo mbaya litatupata. Kwa hivyo twende tukawatangazia habari njema ya kwamba kuko na nini? Kuko na chakula. Bwana Yesu apewe sifa sana. Atukuzwe Mwokozi wapendwa. Haleluya. Ni lazima kama utaleta uponyaji katika hiyo eneo, lazima uwe mwenye amebeba habari njema. Amen. Na habari njema sio ile umesoma kwa Biblia, ni ile ambayo wewe imekuhudumia na imekupatia tumaini na imekupatia ujasiri. Sasa neno ambayo imekuhudumia na imekuondolea uoga na imekupatia tumaini, hiyo neno sasa ukiishirikisha mtu mwingine itamsaidia pia. Lakini kama utakuwa unafunga tu macho unaokota mstari kwa Biblia, unasema watakufa wazikane mpaka pawe hapana makaburi ya kutosha ya kuzikana, na wanyumba waanze kula watu. Sasa hiyo ni habari njema ya aina gani? Atukuzwe Bwana Yesu. Lazima tujifundishe kuwa watu waliobeba habari njema. Watu waliobeba nini? Habari njema. Amen. Watu ambao wameshtuka hawahitaji kushtuliwa mbele ya hapo. Watu ambao wanangojea kufa hawahitaji kuambiwa utakufa. Hata hawataki kuambiwa stori za kifo. Atukuzwe Bwana wa majeshi. Nasema atukuzwe Bwana wa majeshi. Let us be bearers of good news. Amen. Hallelujah wapendwa. Na good news, Bible inasemanga the good news of Jesus. Habari njema ni mtu na anaitangwa nani? Yesu. Habari njema ni mtu na anaitangwa nani? Jesus. Amen. Andiko anasema Yesu akaenda akihubiri kila mahali. Amen. Akiponya wagonjwa na kufukuza mapepo, na popote alipoenda alitenda mema. Habari njema ziko na Yesu. So let us go and preach Jesus. Tukamhubirini nani? Kristo Yesu ambaye amefufuka na kwa uweza wa Bwana anaweza kila kitu. Glory to Jesus. Situmpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen. Kwa hivyo naomba nimalizie kwa kusema hivi. Haleluya. Tusinyamaze wakati kama huu. Amen. Hao walisema tukinyamaza kitu kibaya kitatupata. Tupelekeeni wenzetu habari njema. Amen. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Na tafadhali habari njema tunaipeleka, sio habari njema kuhusu vile kwako unaendelea vizuri. Ni habari njema kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninasema hivyo kwa sababu unaweza kuwa hauendelei vizuri lakini bado umebeba habari njema.
Inaweza kuwa wewe una hakika kesho utakula nini, lakini bado uko na habari njema. Amen. Unaweza kuwa uko na kikohozi na mapepo inakwambia tumekupata, tumekupata, na unaogopa, lakini bado useme, bado uwe unabeba habari njema. Amen. Praise the name of Jesus. So habari njema ni habari njema ya Yesu Kristo aliye na uweza wote na anayependa wanadamu na anaye mpango mwema wa kututendea. Amen. Hallelujah. Amen. So brothers and sisters, let us preach the good news. Let us preach the good news. Amen. Kuna boma utaingia unapata hata ile hewa iko hapo kwa hiyo boma. Hiyo hewa ni nzito. Unasikia hewa nzito. Ukijaribu kuimba pambio unasikia ni kama kuna kitu imekalia hapa. Hiyo hewa inatokana na kutokuwa na tumaini kwa hao watu. Na wewe umefika ndio utafunja funja hiyo anga ifunguke, hata wao waanze kuimba na kucheza. Na ukienda watasema haki, huyo mtu Mungu amemtumia. Kabla akuje mimi nilikuwa nasikia hata sipumui vizuri, nilikuwa nasikia kitu imenikalia, nilikuwa nasikia sijui nini, lakini nasikia hewa imefunguka, kuko kuzuri sasa. Amen. Hallelujah. So may the Lord help us. Nitaomba tuombe tushukuru. Tunasema ni asante Mfalme kwa sababu neno lako limetukujia kwa uzito, ya kwamba katika hali inayoendelea duniani hatuko watu wasio na kitu wanaweza wakafanya. We acknowledge your word that even in our desperate times there is always that desperate, that foolish and that weak step of faith that, Lord, you can always use and bless us. I thank you because of the step of faith that you have taken, even to come and hear this word, even to gather, even to go and take this word to our neighbors who we dwell with them, to our families. I pray that, Father, we shall become bearers of good news to our neighbors at a time like this. Ninatangaza ya kwamba kila kijiji, hiyo eneo, hiyo kona, hiyo familia, kutakuwa na sauti ya neno ya imani, na anga inayokalia itawaachilia anga ya uzito, roho ya kushindwa na kuomba, roho ya kutoamini, roho ya uoga itatawanyika, kwa sababu neno la Bwana na injili njema inapohubiriwa, Bwana inaleta ukombozi na inaleta uponyaji. Hata walio wagonjwa tunakiri ya kwamba watapona na jina la Bwana litatukuzwa. Bwana ni asante kwa sababu hatua yetu ya imani haitakuwa bila mazao. Utaitumia, utatumia hiyo hatua, hatua ya huyo dada ya kwenda kwa neighbor, hatua ya hiyo ndugu, huyo ndugu ya kuingia kwa neighbor na kushare na wao good news, haitakuwa kazi ya bure, bali utaitumia na kusababisha wokovu mkubwa, na jina la Bwana litainuliwa. Bwana asante, maana umesikia na umetenda, kwa jina kuu la Yesu Kristo.